Simba katika kuleta maendeleo ya Waislamu awamu ya sita. Awamu ya sita ilianza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2018 kwa msikiti wa Albashiri na kumalizia na ofisi ya BAKWATA kata tarehe 9 mwezi wa 9 2018. Mashehe waliendelea kutoa mawaidha kwa Waislamu waliojitokeza kuhudhuria katika siku za harakati. Shehe wa kata alifikisha maelekezo yanayohitajiwa kufanywa kwenye kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Moja, Waislamu kuitika katika shughuli zote za kidini katika kata yetu. Mbili, kuwa na orodha ya Waislamu wa kila msikiti ili kupata idadi ya Waislamu katika kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Orodha itakayoonyesha wajane, vilema, wazee, watoto na wanaosoma madrasa na wasiosoma madrasa. Tatu, kuhimiza Waislamu kuwapeleka watoto kusoma elimu ya dini ili kujenga imani njema kwa kizazi cha sasa, pia kwa madrasa ya watu wazima kwa kina mama na kina baba. Misikiti kuwa na mamurshidi ambao ni viungo kati ya Waislamu na misikiti. Tano, kuwa na vikao vya nje na msikiti ili kuwekana sawa katika miongozo ya dini. Sita, Muislamu asiyetaka kushiriki kwenye shughuli zote za Kiislamu afahamu kuwa atakuwa anajitoa katika harakati za dini. Mwezi wa 7 na mwezi wa 10 2018 utekelezaji wa maazimio yote yaliyoelekezwa utaanza, hivyo tusilaumiane. Maazimio hayo yaliyotajwa ni baadhi tu ya yaliyoazimiwa. Awamu ya sita inakamilika leo tarehe 16 mwezi wa 9 2018 kwa kujitathmini ni nini tulichofanya katika harakati hizi tunazozifanya. Kwenye awamu hii ya sita tumeweza kukusanya jumla ya shilingi 9,053,000 ambazo zimekabidhiwa katika misikiti na ofisi ya BAKWATA kata. Fedha hizo zimepatikana kwa taratibu zifuatazo. Michango kutoka katika misikiti jumla zilizopatikana ni 6,982,000. Minada ya vitu vilivyokuwa vikinadiwa katika harakati hizo 625,000. Harambee zilizofanyika ni shilingi 505,500. Wahisani walichanga keshi na vitu vyenye thamani jumla ni shilingi 940,500 ambayo inafikisha jumla ya 953,000 katika awamu yote ya sita. Awamu iliyopita ya tano tulikusanya 600,975,150. Hivyo tumepiga hatua kidogo kutokana na hali halisi. Baada ya kumaliza mizunguko kwenye misikiti na ofisi ya kata, taarifa za matumizi ya fedha zilizokabidhiwa ziliwasilishwa kwenye ofisi ya kata, na baada ya hapo Katibu Ibrahim Masudi pamoja na mmoja wa baraza la mashehe Sheikh Masudi Mloe walizungukia misikiti yote kuona kilichofanyika. Hii haikuwa na taarifa, hivyo kwa kazi zilizofanyika zilionekana isipokuwa vilivyokuwa vimenunuliwa. Hapa hatukuwa tumetoa taarifa kwa viongozi wa misikiti kwamba tutaenda kuangalia nini kimefanyika. Baada ya kutuletea taarifa, tuliamua kufuatilia kuona je, kweli lililoazimiwa limefanywa. Moja, tulianza na Albashiri. Fedha zilizokabidhiwa ni shilingi 544,000. Hali ya msikiti wa Albashiri sio nzuri, mawasiliano na msikiti hayapo. Kuna tatizo, kamati ya msikiti, imamu, katibu hawako pamoja, hata uchangiaji wao imekuwa kwao ni mtihani. Hivyo hatukuona dalili yeyote ya shughuli zilizofanyika. Kunahitajika juhudi kubwa kuwekana sawa na msikiti huo. Kadiria Ndala, msikiti ulipokea 1,122,500. Wanaendelea na upigaji wa lipu kama ilivyokuwa katika awamu ya tano, kuzunguka msikiti mzima. Wamenunua mchanga, simenti na gharama za fundi na umwagiliaji wa lipu pale nje. Gharama zilizotumika kwa kazi hiyo ni shilingi 801,500. Wamebakisha 300,000 na shilingi 21,500. Muumini Mwasele, Fedha iliyopatikana ni shilingi 1,153,050. Kazi ya fedha hizo ni kuweka zege floor upande wa kina baba na kina mama. Kazi iliyo mbele yao ni kupiga lipu ndani na nje ya msikiti wote. Kwa kazi hiyo wametumia 862,500, wamebakiwa na shilingi 290,550. Rahman Mwalugoye, msikiti huu ambao umeingia kwa mara ya kwanza umepokea shilingi 1,015,900. Wao wana nyumba ya mwalimu au imamu, boma liko tayari. Wamefanya tathmini inayohitajika, hivyo watanunua bati na estimation yao kwa kazi hiyo ni shilingi 1,510,000. Mapungufu wanaohitaji ni 495,000. Wao wananunua bati na mbao, lakini bado watakuwa na mapungufu ya 495,000 kwa fedha tulizowachangia. Ofisi ya BAKWATA kata. Kata imepokea shilingi 637,300. Fedha za kata zimefanya kazi. Kwanza kulikuwa na deni la kwenda mazishini kumzika Sheikh Saidiki, tulikuwa tumekopa mahala shilingi 250,000. Kwa hiyo kitu tukikopa lazima kama ofisi imeamua kuzirudisha. Pia kulikuwa na shughuli ya mwaka mpya ambayo mtaa ulisimamia, fedha zilizotumika 120,000. Gharama ya kuandaa taarifa hii ambayo tumeiandaa na ukaguzi wa misikiti 25,000 ya mwandaaji, alafu uchapishaji taarifa hii utatumia shilingi 43,600. Kazi walionao ni uwekaji wa zege kwenye ofisi yao, uwekaji wa zege na wiring. Fedha iliyobaki mpaka sasa 197,700. Kwa hiyo hawajafanya lolote zaidi ya kufanyia mambo hayo waliofanya kiofisi. Changamoto zilizopo mbele katika harakati zetu hizi: viongozi wa msikiti hasa watendaji, makatibu, kutofuata maagizo kwa wakati. Unawapa maagizo lakini hawafuati. B, misikiti kongwe ambayo imeshakuwa inasaliwa, kwa kweli wanafanya kazi kwa mazoea, bado hawajabadilika, utendaji wao sio mzuri.